Up my people? What's up golden traders? Ni siku nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena hii ya leo. Kama kawaida tunasema let's simplify the complicator together. Sawa. Hii ni pair yangu nilikuwa na trade kama nilivyosema, sasa hivi tutakuwa tunaingia kwenye chat live. Bila kupoteza muda, naomba nitoe hii pair kutumia pair hii nyingine hapa ili kuweza kufahamu. Sawa. Leo nitaelezea namna gani tunaweza kumark inducement, tunapataje true higher high, true higher low, tunapataje change of market character, break of market structure na inducement. Kama tunavyofahamu kwamba siku hizi mambo yamebadilika, huwa tuna trade trend, market ambazo ziko katika current au tuna trade current market structures. Sawa. Kwanza kabisa kama hujasubscribe basi unaweza ukasubscribe, ukalike pia na kucomment baada ya mwisho wa video hii, au kwa sasa hivi vyote ni sawa. Kikubwa ni kila mmoja aweze kuelewa. Kama alivyosema kwamba nita take it through step by step mpaka tufike mwisho. Naomba tuendelee kuwa pamoja, maana huu sio mwisho. Kila siku nitakuwa na share video. Sasa hivi nimesema nitakuwa na share video back to back, kila mmoja aweze kuelewa. Sawa. Kwanza tuna mark vipi hizi structure zetu? Kwa kwanza kabisa utakuwa umefungua chati yako. Baada ya kufungua chati utakutana na kitu kama hichi. Sawa. Hii ndio chati yetu huko ilikotoka, lakini mimi huko ilikotoka kote huko mimi sina muda napo, pakihitajika basi nitapatumia. Ila kwa sababu tuna trade current market, mimi nitakuja katika ile eneo hapa. Nitaanza ku identify kuanzia kwenye ile eneo. Cha kwanza kabisa mimi nitamark structure yangu kuanzia hapa kwenye hii wiki ya juu hii. Nitaiterm hii kama ni true higher high yangu. Pap, nitailock. Nikishaiterm kama hii ni true higher high, nitarudi nyuma. Ili iwe true higher high lazima kuna inducement imeguswa huko. Obviously tutaangalia last pullback kama kawaida ili kupata inducement yetu. Last pullback yetu ni hii hapa. Hii nitailabel kama IDM kwa kifupi cha inducement. Nitaibadilisha na rangi ili tuende pamoja. Hii hapa. Hii ni structure ambayo ilikuwa ni last pullback katika hii market structure kuanzia hapa mimi nilipoanzia. Sawa. Baada ya hapo nitarudi nyuma, nitaangalia structure nyingine ambayo yenye wiki iliyokuja ku break wiki nyingine. Naona ni hapa hiyo. Tukirudi nyuma hapa nitaona ni hapa. Kwa nitamark hii kama ndio IDM yangu nyingine. Sawa, lakini tunasema IDM huwa ina move na market. Hii nitamark ili nipe mwongozo. Nitapalock vizuri. Baada ya kumark hili eneo, tunafahamu kabisa kwamba market ikitouch inducement inatutengenezea true higher high. Kitendo cha market kutouch tu hapo, hii ilikuwa ni true higher high yetu tayari. Kama hii ni true higher high, inabidi tupate true higher low. Kwa hiyo nitamark hii, hii itakuwa ni break of market structure yetu. Sawa. Kama hii ikiwa ni break of market structure, market ikuja ika break solid kabisa na hii candle ya bullish, itakuwa imeshatutengenezea tayari true lower high. Sawa. Kama tukiwa tumeshapata katika hii chart tu kwa haraka haraka, Tukianzia hapa tulipoanzia, tumepata true higher high, true higher low. Market ikafanya impulse, ikafanya correction tena, alafu ikafanya impulse nyingine, ikafanya correction. Baada ya correction ikafanya impulse nyingine, ikaja ikatouch inducement, ndio tukapata hii true higher high huko mwisho. Sasa baada ya hapo hii market iliishiwa nguvu huku juu, tunaona ikaja ikajaribu kupanda ili break hii structure itengenezee true lower high nyingine, lakini ilishindwa. Sasa kwa sababu ilishindwa, najua lazima hii market ilienda ku break last lower high, ndio tukapata change of character. Last lower high yangu ni ipi? Ni hii hapa, kwa sababu hapa katikati tunaona haikutengeneza lower high nyingine tena, haikutengeneza higher low nyingine, higher high, higher low, higher high, hamna higher low nyingine hapa katikati. Kwa hiyo last higher low ni hii hapa. Kwa market ikija ki break tu hapo, tunasema imechange kutoka kwenye bullish kwenda kwenye bearish. Hii change of market character napenda kuilabel kama CHoCH kwa kifupi. Sawa. Kwa hiyo sasa hapa tumeshapata vitu vyetu vyote tulivyokuwa tunazungumzia katika video za nyuma au kujifunza. Kwanza kabisa tumepata true higher high, true lower low, true higher high. Market imekuja ime break last lower low, kwa market ika change character. Sawa, kama market imechange character, hii candle ya bullish ya bearish ambayo imekuja ku close solid ndio imechange character katika hii market structure. Tutarudi nyuma kuja kuangalia last pullback yetu ni ipi baada ya hii market ku change character. Tutarudi pa last pullback ni hii hapa. Hii tutailabel kama inducement yetu, hii ile eneo hili, ngoja ngoja ngoja, ili eneo hapa tutalabel kama ni inducement, sawa, sababu tayari imeshabadili mwelekeo kutoka kwenye bullish kuja kwenye bearish, na hii ndio imeconfirm baada ya ku break solid hapa. Tukirudi nyuma, last pullback yetu ni hii, ili kuanza kumark inducement za downtrend. Sawa, tunategemea market itapanda itarudi kuja kutouch hapa, lakini ilijaribu kupanda haikuweza kutouch, ikashuka. Ilivyoshuka na sisi tuna move nayo tu, inducement yetu ilikuwa ni hii hapa, si ilikuja ika break hapa, kwa inducement ikabadilika ikawa hii. Baada ya hapo ikashuka huku chini hadi hapa. Sasa tunategemea ipande ije iguse hii inducement ili tupate true lower low, ili tupate true lower low ya kwanza, sawa. Lakini kwa hapa haikuja ku break, haikuja kutouch, ikafanya tu pullback, ikaja ika break ili eneo hili hapa, ili hapa. Hii hatuwezi kusema ni valid break of market structure, hapana. Hii ni break of structure, ika break tu hichi kieneo hichi hapa. Baada ya ku break tu tukapata hii pullback hapa. Sasa hii pullback ndio tutaiita inducement yetu iliyokuwa inafuata, karibu kama IDM. Yani ibadilisha rangi. Hii ndio inducement yetu. Baada ya market kutouch tu inducement hapa, tukaja tukapata hii true lower low huku chini kabisa. Baada ya kupata true lower low, tunategemea market ije ivunje hii true lower low tupate true lower high huku juu. Na kweli baada ya kutap inducement hapa tukapata hii true lower low, Market ilipanda huku juu ikafanya fanya vitu vyake, ikarudi humu ndani ikafanya fanya vitu vyake, mwisho wa siku ikaja ika break hii structure. Sawa, naandika kwa herufi kubwa kila mtu aweze kuelewa. Ika break hii structure. Baada tu ya ku break solid, moja kwa moja tukawa tumepata true lower high, sababu hii trend si ilianzia hapa juu, kupata true lower high. Baada ya kupata true lower high, ilibidi turudi nyuma tuangalie last pullback iko wapi. Yaani kitendo cha ku break, unarudi nyuma unaangalia last pullback iko wapi. Last pullback yetu ni hii hapa, sababu hapa market ilifanya impulse correction, impulse. Sawa. Kwa last pullback yetu ilikuwa ni hii hapa. Kama kawaida tuna label kama IDM. Ukiangalia market ilikuja pap, ikatap, ikaacha wiki huko juu, afu ikashuka chini. Kitendo cha kutap tu kinakuwa kimeshatutengenezea tayari true lower high. Sawa, tayari ishatengenezea true lower high hapa chini. Sawa, tunasubiri hii lower high ije kuwa breakout, ije kuwa breaked ili tupate tunasubiri hii lower low ije kuwa breakout ili tupate true lower high. Tukija tukichora hapa tunaona hapa haiku break, hapa haiku break, tunaenda nayo tu, hapa haiku break, ikaja ika break market hapa solid kabisa. Pap, kitendo cha market ku break tu ile eneo hapa moja kwa moja ikawa imetengenezea true lower high. Sawa, kama imetengenezea true lower high, hivyo hivyo ndio tutakavyoendelea. Tutarudi nyuma tena, tutaangalia last pullback. Last pullback ni hii hapa, tutailabel hii kama inducement yetu. Tutasubiri market ije kama kawaida itapu, tuendelee hivyo hivyo na structure yetu mpaka tena tupate break of market structure, mpaka tena tupate change of character tena nyingine ya kutubadilisha kutoka kwenye downtrend kwenda kwenye uptrend. Sasa na hivi ndivyo tunavyomaki structure zetu. Sasa kama kuna sehemu popote ambapo hujaelewa kabla ya kuendelea mbele kwenye mafunzo mengine na namna gani ya kupata hizi entry, namna gani ya kupata sniper entry, namna gani ya kutrade ukawa profitable. Mimi ningekuomba kwanza ubacktest kadri uwezavyo, backtest pair zaidi ya moja, pair hata 15, ulebo hizi IDM, BOS hizi uweze kupata true higher high na true higher low ili zikusaidie kujua change of market character. Kwa kusema hayo naweza kusema asante au asanteni Golden Traders, tukutane tena katika kipindi kijacho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yangu ya Sna Golden ili tuweze kuendelea na mafunzo mengine mengi. Kwenye tatizo popote pale, nimeweka linki zangu zipo chini kwenye description, Instagram, WhatsApp, hata YouTube penyewe pia unaweza ukanitext tu, nitakujibu vizuri kabisa. Tutasaidiana ili kila mmoja aweze kuelewa kwa wakati. Kwa popote pale ambapo unahitaji kufahamu chochote, niulize, mimi niko huru, nitakujibu. Asanteni sana.